Wa hii club maarufu Bin Rashid. Katibu wangu ametoka kuelezea kuhusu klabu yetu ya mazoezi ya EFM, mazoezi ya jogging. Leo tumekutana hapa kwa jambo moja tu, mengine yatatokana na jambo hilo hilo moja. Tunakwenda kuzindua tamasha letu la EFM Jogging. Kawaida jogging huwa inakuwa na mabonanza, lakini hili linakuja sio bonanza, linakuwa ni tamasha. Tumeona kwenye bonanza kama tutakuwa tumejibana, na sisi tunataka tufunguke. Sasa tukaona tamasha litatupa wasaa mkubwa na mpana kwa ajili ya kufanya vitu vingi zaidi. Umekuwa ni utaratibu kwenye hii media kuwa na matamasha ama event mbalimbali kama Mziki Mnene, Komaa Concert, Mwanamke wa Shoka na vingine vingi. Lakini hii sasa inaingia kwenye kalenda moja kwa moja. Tamasha hili nalo katika ile kalenda ambayo ni ya media, nalo rasmi linaingia na litakuwa linafanyika kila mwaka. Na hili tamasha limejikita kwenye zaidi ya jambo moja. Humo kuna burudani, kuna mazoezi kama msingi wenyewe, lakini kuna masuala ya afya, kuna masuala ya uwezeshaji. Kwa maana ya mazoezi ndicho kitu ambacho tunakifanya kila siku. Lakini kwa maana ya afya, kwenye tamasha letu tutakuwa na watu wa afya, kuna watu watakuja kupima maradhi yao. Lakini katika masuala ya burudani tutakuwa na wasanii wakubwa, wasanii wa hayo mabongo flavor, wa hayo masingeli, wa miziki mbalimbali. Lakini pia tutakuwa na uwezeshaji, kwa maana tutakuwa tuna mashindano mbalimbali ambayo hayo mashindano yatakuwa kama utakuwa umefanikiwa kuwini kwenye hilo shindano, basi utapata zawadi kwa maana halisi ya uwezeshaji. Na tunayazungumza haya tukiwa kifua mbele, kwa sababu ninapomuona mimi mdhamini wangu hapa mkuu, basi ninakuwa sina shaka kabisa. Leo tarehe 25 ni rasmi, tumezindua rasmi tamasha hili, na mkatusaidie nyinyi wengine kwenda kulipigia kelele tamasha hili. Tamasha hili tumesema ni tofauti na matamasha mengine. Kwa nini? Hili litakwenda mbali zaidi mpaka hadi kwenye sekondari, mashuleni, primary. Pia litakwenda hadi kwa watu maalum, kwa maana ya wajawazito, kina mama, wazee. Nadhani kadri tunapozidi, leo tunazindua tu, lakini kadri tunapozidi kwenda mbeleni mtaona nini tunachokwenda kukifanya. Kwa hiyo nipende rasmi kusema tumelifungua rasmi, na nichukue nafasi hii kumkaribisha mdhamini wetu mkuu. Mdhamini wetu mkuu ni Watercom, ambaye mtaniona mimi kwenye jezi yangu, jezi za watu wengine hapo na jezi yangu mtaona hapa. Huyu ndio mdhamini wetu mkuu anayetufanya sisi tutembee kifua mbele. Na karibu ndugu yangu Muhammad kwa dakika moja kama si mbili au tatu ikikupendeza, lakini zisifike tano, ili uweze kusema jambo lolote kuhusiana na bidhaa hii, lakini na uwepo wako na sisi kama jogging, namna gani tunaweza kuwa tunafanya kazi pamoja. Karibu.
Ndugu waandishi wa habari, salamu alaikum. Kwa majina naitwa Mohamed Salim, afisa masoko kampuni ya Watercom. Sisi ndio wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa za afya, Afia pamoja na Jembe Energy Drink. Sisi kama wadhamini wakuu wa EFM Jogging na wanafamilia wa EFM pamoja na EFM kwa ujumla. Kwa kweli tunajivunia kuwa kwenye mahusiano na EFM Jogging Club kwa muda mrefu. EFM Jogging Club ikiwa ndio jogging club namba 1 kwa hapa Tanzania hivi sasa. Kama ukisikia misheni yao zaidi ni hamasa kwenye afya, sehemu ambayo sisi kama Watercom kupitia bidhaa zetu tumewekeza kwenye sehemu za kwenye sekta mbalimbali za michezo kuanzia ngazi za chini kama jogging club mpaka kuja kwenye marathons mpaka kupitia vilabu vikubwa vya ligi. Yote hii ni kwa ajili ya kuhamasisha kitu ambacho kimeongelewa hapo, afya. Kwa hiyo popote leo unapoongelea afya unaongelea maji, na ukiongelea maji unaongelea maji ya afya. Kwa upande wetu sisi kama Watercom tumefurahi kuona EFM Jogging ikiendelea kupiga hatua mbalimbali kwenye harakati mbalimbali, na kupitia tamasha hili sasa wanaongeza ukaribu wao na jamii, na sisi tutakuwa nao pamoja kwenye hili pia kupitia vinywaji vyetu, na tutaendelea kuwa nao siku zote kama wanafamilia. Tumevutiwa sana na hamasa na commitment yao kwenye mvua, kwenye jua, wao wanapiga kazi, na nadhani hii zaidi ni kutokana na vinywaji vyetu vya Jembe Energy. Hivi ni vitu ambavyo vinatoa uchovu muda wote, wewe utaingia tu mtaani bila kujitambua. Anyway, tunawapongeza kwenye hili na tutaendelea kuwa nao pamoja. Asanteni sana.
Tunaye katibu wa Kija. Kija ni chama cha jogging cha hapa Kinondoni. Kwa hiyo tunaye katibu naye atatoa salamu kwenu kuelekea tamasha hili. Niwakumbushe tu tamasha hili litafanyika tarehe 28. Itakuwa ni siku ya Jumapili mwezi wa 5 kwenye viwanja vya Ubalozi Morocco, mahala rafiki kabisa, panafikika kirahisi, Kinondoni hapa. Karibu katibu, utoe salamu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa klabu ya EFM ndugu yangu Ben Rashid. Kwa jina naitwa Alhaji Seif Muhere, ni katibu wa chama cha jogging wilaya ya Kinondoni au kwa kifupi KIJA, Kinondoni Jogging Association. Kwanza nitoe shukrani za dhati kabisa kwa EFM Jogging kwa jinsi wanavyojitoa, na kama nilivyosema mdhamini wao mkuu ni klabu moja ambayo ya kuigwa mfano katika Tanzania. Ni klabu ambayo inatia hamasa kubwa sana katika mchezo huu wa jogging, na sisi tunawapa pongezi na tunawasapoti kwa kila njia, na tunawaambia kwamba tuko pamoja na wao, walipo wao sisi tupo. Nimefurahi sana kwa kweli, kwa sababu hili ni tukio la mwanzo kabisa, kama alivyosema mwenyekiti hapa kwamba tunashiriki sana kwenye mabonanza, lakini sasa huu mfano ambao umeonyesha leo EFM, basi ningependa na vilabu vingine katika wilaya yetu wafuate mfano kama huu, sababu tusiishie kwenye mabonanza. Tukifanya matamasha yanakuwa na vipengele vingi ndani yake, kama alivyosema hapa mwenyekiti, kuna mambo ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum, kuwasaidia wazee, kuwatembelea watoto yatima, vitu kama hivyo. Na mimi nimefurahi sana sapoti kubwa ambayo inatolewa na Watercom. Nadhani Watercom sio muda mrefu na sisi tutakuja kuomba udhamini huko kwa ajili ya kusaidia Kinondoni.
Karibuni sana.
Kwa sababu umeonyesha mfano wa kuigwa, na kama walivyosema ni mfano mkubwa na mpaka vilabu vya ligi. Nafahamu vilabu vya ligi ikiwemo klabu yangu ya Young Africans nao wapo katika kupata maji kutoka Watercom.
Kabisa.
Kwa hiyo niwape pongezi kwenye hilo na niseme kwamba msituchoke.
Asante.
Msituchoke, tutakuwa na nyinyi kwa sababu mmeonyesha mfano, na sisi tutakuwa na nyinyi na tutakuwa wepesi. Nadhani kama unavyofahamu sisi watu wa jogging ni watu tuna rasilimali watu. Kwa hiyo tutaitangaza Afya Brand kwenye kila kona ambayo iko Tanzania hii, na hakika kabisa itakuwa ni vinywaji ambavyo vinasifika na kupendwa katika Tanzania hii, especially Jembe Energy.
Kabisa.
Nadhani umeisifia hapa, bila ukishapata Jembe Energy nadhani unakimbia almost kilomita 10 12 kuna 20 kilometers tunakimbiaga na katibu wangu 21 kilometers Moshi. Nadhani kumbe mwenzangu ni kila mtu huyu lady mwanamke, kumbe jembe. Anasema hongera sana. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wadhamini wakuu wa afya. Naomba kama nilivyosema, msichoke, tutakuja kwa ajili ya vilabu vingine, mtu support ili tuweze kuongeza wigo mpana wa kuweza kutangaza, kwa sababu wanasema hii ni barter trade, nipe nikupe.
Ndio, ndio.
Ya, kwa hiyo nawashukuru kwa hilo na niwapongeze zaidi mwenyekiti wangu Bin Rashid, katibu wangu Irene, msemaji la dunia. Niseme kwamba nawapongeza sana kwa hizi, kwa sababu unasema Waingereza na msemo wao mmoja kwamba a good leader anatakiwa awe mtu ambaye anatafuta, anabuni, mbunifu. Sasa viongozi bora ndo kama nyinyi ambao mnabuni vitu kama hivi. Mmetoka kwenye mabonanza sasa mnakwenda kwenye matamasha. Nasema ni well done. Na Mungu awajalie sana. Naomba tushirikiane na nitakupeni support kwa niaba ya chama. Nadhani tutakuwa na nyinyi pamoja kwenye kila sekta na kila eneo mtalokuwepo nyinyi, na sisi tutakuwepo bila tatizo lolote. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti na meza kuu kwa ujumla na waandishi wa habari ambao mlikuwepo hapa. Asante sana.